Mtazamaji wa GCC Media, leo tena tupo katika kanisa la Goshen Christian Center kama unavyotuona, na ni siku nyingine ya ibada ambayo imefanyika, ibada ya kwanza na ibada ya pili. Na ibada ya leo imefurika, imekuwa na wageni kadha wa kadha kutoka kila mahali. Kimsingi utakuwa nami mtangazaji wako Heresh David, na hapa tuko na mshirika mmojawapo wa kanisa hili na ni mwana praise Mr. Liz Smart aweze kutupa jambo ambayo anaendelea katika kanisa hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana sana. Mimi naitwa Liz Smart. Leo bwana napenda ni share na wewe habari njema sana kwa vitu ambavyo vimetokea hapa kanisani kwetu Goshen Christian Center. Ibada ya leo imekuwa ibada nzuri sana, tumekuwa na wageni wengi sana. Lakini ni ibada ambayo kumekuwa na praise and worship ya ajabu sana. Tumemwona Mungu akihudumu, akituhudumia, akihudumia watu kupitia praise and worship siku ya leo. Lakini vile vile siku ya leo kuna tukio moja kubwa sana. Kuna mchungaji wetu ambaye siku ya leo anafunga ndoa. Hili ni tukio kubwa sana. Unajua ni mara chache sana kuona wachungaji wakiwa kwenye matukio kama haya. Mara nyingi tumezoea wao ndo wanatufungisha. Lakini siku ya leo tuna tukio la mchungaji kufunga ndoa siku ya leo.
Na hii hali inaonekanaje, washirika na watu wengine katika ibada hii wameipokeaje kwamba kusikia taarifa mchungaji anafunga ndoa?
Wamepokea vizuri sana na watu wamechangamka kuliko siku zote ambazo mimi ninazijua. Kwa hiyo naona ni tukio ambalo watu hatujawahi kuliona, ni mara chache sana kuona. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Taratibu zikoje katika kanisa lenu? Mtu ambaye anaangalia GCC Media katika muda huu anatamani kufika kanisani, anatamani kuna yeye ashiriki kwenye ibada, ibada ya kwanza, ibada ya pili, nimesikia. Utaratibu ukoje? Yani yuko mbali na Morogoro pengine, au yuko Morogoro hapa hapa anatamani kufika, ni nini akifanya ili aweze kufika kwa wakati na asikose ibada zenu?
Kwanza kama upo mbali, Mwanza, Arusha, wapi popote dunia nzima, unaweza ukatufuata kwenye peji zetu GCC Media. Ukitusearch utatuona Facebook, unaweza uka account ya YouTube utatuona, lakini pia Instagram unaweza ukatafuta kama GCC Media utatupata, utapata mafundisho, maneno ya Mungu utajifunza. Lakini kama unatamani kufika Morogoro, sisi kanisa lilipo Morogoro, sehemu inaitwa Kilakala Mizambalauni, tunapatikana hapo. Kwa hiyo kanisa linapatikana mahali hapo. Ukifika Morogoro ukiulizia Kilakala Mizambalauni, ndo kanisa pekee utalikuta hapo, na ndio kanisa kubwa na zuri kuliko yote. Kwa hiyo nakukaribisha sana.
Pamoja na wageni mbalimbali ambao wanaweza kufika kanisani, lakini pia wako watu ambao wanakuja kuokoka na wanaokoka kwenye ibada zenu. Utaratibu wao ukoje? Mnawapokeaje katika hilo?
Kwanza kwa wageni ambao wanafika wa kutusalimia, utaratibu upo kwamba utafika, utatusalimia kanisani, utaonana na ofisi ya mchungaji kwa maelezo zaidi na zaidi. Lakini pia kwa wageni wote ambao wanafika na kuokoka kanisani, kuna utaratibu ambao unakuwepo mbali na kuongozwa sala ya toba, lakini pia kuna wakati wa mafundisho ambao huyu mgeni anapata. Kwa mfano sisi kanisani kwetu kwa siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12 ni siku ya mafundisho, na siku ya Jumanne pamoja na siku ya Alhamis. Hizi ni siku pekee ambazo huyu mtu ambaye ni mwongofu mpya, wewe ambaye utakuja kuokoka, utapata mafundisho na utamjua Yesu vizuri kwa undani na utaweza kusimama katika wokovu. Lakini pia kuna wageni ambao wanatamani kuja kufanya huduma hapa kanisani kwetu. Kwanza ni kanisa tunapenda sana watu ambao wanafanya huduma, especially mimi ni mwimbaji, naomba nizungumzie sana waimbaji. Wewe kama upo mahali una huduma yako ya kuimba, tunakukaribisha. Utaratibu wetu ni rahisi sana. Kama umeokoka, tutapata barua kutoka kwa mchungaji wako ulipotoka. Basi ukija tutajoin pamoja na tutamsifu Mungu pamoja.
Je, hao waongofu wanakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni au wanakaa kwa masaa gani hapo?
Waongofu ni kwa siku ya Jumatatu, Jumanne na Alhamis ni kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12. Ni siku zao za mafundisho. Kama una swali, kuna kitu kinakuchanganya, utapata muda mzuri sana wa kujifunza na kufundishwa.
Maombi na maombezi pia katika waongofu wapya wanakuwa wanahitaji kwenye hiyo ratiba zenu?
Ya, maombi na maombezi ni sehemu za huduma ambazo wachungaji na walimu waongofu wapya huwa wanazitoa. Kwa hiyo katika hivyo vipindi utapata maombezi, utaombewa na kama una maswali utauliza. Lakini pia hiyo haikufungi kwamba hata kama una swali lolote unahitaji kujua, una kitu unataka kukijua wakati wowote, kanisani panapatikana, na uzuri wake wachungaji wetu wapo full time, utawakuta hapa. Kama una jambo lako watakusaidia na kukufundisha na utaombewa pia.
Ninakushukuru sana mgeni wetu Lazy Smart kwa maelekezo na maelezo mazuri kabisa. Mpenzi mtazamaji wa GCC Media, tulikuwa na Lazy Smart na maelezo mazuri kabisa ambayo ameendelea kuyatoa na mnaamini kabisa kwamba umeelewa, na tunaukaribisha sana. Ukifika Morogoro usikose kuja GCC Goshen Christian Center, Kilakala Mzambarauni, utakutana na Yesu. Karibu tena, tukutane Jumapili ijayo.